Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa, karibuni katika adhimisho la ibada ya misa takatifu. Leo tarehe 28 tunaadhimisha ibada hii kwa heshima ya watoto watakatifu waliouawa na Herode. Na tunaposikia katika stori ya Injili tunaona kwamba wivu wa madaraka ya Herode, uoga wa kuchukuliwa ufalme wake unamfanya atende dhambi, unamfanya afanye maamuzi yanayoharibu maisha ya watoto wasiokuwa na hatia. Tunapata fundisho katika maisha yetu ya leo kwamba yawezekana mfumo wetu wa maisha unaweza kutusababishia kutenda dhambi. Mimi na wewe umeshaona mambo mengi ambayo yanaweza kutokea, ni katika jamii, ni katika familia, ni katika maeneo yote tu yale. Na hata jana hivi majuzi tu tumesikia huko mkoani, nafikiri huko Arusha, mtoto anamuua mama yake kwa sababu ya mali. Haya mambo yapo katika ulimwengu wa leo. Tunahitaji neema ya Mungu sana. Tunahitaji kusikiza sauti ya Mungu sana. Uchu wa madaraka, matumizi ya madaraka vibaya, ubaya wa nafsi, mali mbalimbali ambazo zinatufanya tuziangalie kwamba ndio Mungu. Basi tuombe neema hiyo ya Mungu. Na hata wakati mwingine utakapoona jambo hili linatokea katika jamii, uweze kuwa na nguvu ya kukemea, uweze kuwa na nguvu ya kusimamia ukweli, kuweza kulinda uhai wa binadamu wengine. Basi leo kwa namna pekee tunapowaombea watoto mashahidi, ninaongozwa nizungumze neno hili sisi kama mashahidi wa ulimwengu wa leo. Ninawaalika kila mmoja wetu ambaye amehudhuria ibada hii, naamini umehudhuria kwa baraka za Mungu. Ninakualika uwe mlinzi wa watoto. Mlinzi wa watoto kuanzia kwenye ngazi ya familia mpaka jamii kwa ujumla au taifa na ulimwengu mzima. Nazungumza hili kwa uchungu mkubwa kwa sababu sasa hivi watoto haki yao msingi ya kupata malezi imepotea. Tumewaacha watoto na kufikiri kwamba ni watu wazima. Watoto wanahitaji ulinzi, wanahitaji malezi, wanahitaji kuelekezwa, wanahitaji kufundishwa. Akili zao ni ndogo sana, ni za kitoto, wanahitaji kuelekezwa. Tuna wengi wenu hapa mnakutana na watoto huko barabarani, wanauza vitu, wengine wanaomba fedha, wengine wanafanya hivi, wengine ni watukutu, wengine ni watundu, lakini hawa wametoka kwa wazazi, wamezaliwa na watu wazima. Sasa hivi imetokea tabia ya wazazi kutelekeza watoto. Tunaandaa taifa ambalo ni gumu sana huko mbeleni. Tunaandaa taifa ambalo litakosa utu. Hivyo naomba wapendwa, kwa nguvu yako, kwa nafasi yako, kwa ushauri wako, basi hata unapokutana na mtoto unamuona yuko katika mazingira, usimpite tu, muulize kwa nini uko hapa. Ongea naye dakika mbili, dakika moja, muulize. Huwezi kujua watoto hawa sasa hivi ulimwengu unawatelekeza. Lakini la pili, ninaomba pia niwaalike wazazi mlioko hapa kwa uchungu, wengine ni babu na bibi mlioko hapa. Tuna tatizo la ubaguzi wa watoto. Tumekuwa tunazungumza zaidi juu ya miaka ya nyuma watoto wa kiume walipewa hadhi na nafasi kubwa. Miaka sasa hivi pia watoto wa kike wanapewa hadhi. Sasa linakuja tatizo lingine la watoto wa kiume wameanza kusahauliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa naomba niwaambie hili ni tatizo. Ni kweli kwamba hatuhitaji kubagua watoto kwa namna yoyote ile. Wote ni watoto, awe wa kiume awe ni wa kike, na kila mmoja anahitaji treatment ya hali yake. Mtoto wa kike ana treatment za kwake na mtoto wa kiume ana treatment za kwake, kuendana na maumbile walionayo, wanahitaji hayo malezi. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu watoto wa kiume wameanza kusahaulika. Je, taifa baadaye tutapata vijana au akina baba wa namna gani huko mbeleni? Mtoto wako wa kike atasoma vizuri, atapata mang'amuzi mazuri, lakini anakuja kuolewa na nani? Tunakuja kupata kiongozi wa namna gani? Tunakuja kupata padri wa namna gani? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa naomba wazazi, haya maneno tunaosema mtoto wa kike, mtoto wa kike, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, tuzungumze juu ya thamani Ya mtoto. Hiyo thamani ya mtoto ni kitu cha msingi sana katika maisha. Kila mmoja, hawa ambao walikuwa wamesaulika, tuondoe ile mentality mbaya, sasa turudishe ile thamani ya mtoto. Kila mmoja kwenye familia tuone kwamba kwa kweli huyu ni mtoto wangu, yule ni mtoto wa jirani. Tutumie nafasi na uwezo wetu kwa ajili ya kuwalea. Tunainyoshea serikali kidole, lakini haiwezi kufanya mambo yote. Mimi naamini hivyo, haiwezi kufanya mambo yote. Sisi wazazi tumezaa watoto wetu na wajibu na watoto wetu. Serikali inafanya mambo yake mpaka hapa, lakini sisi kama wazazi tuna wajibu wa watoto wetu, hasa kuwapa malezi, kuwafundisha na kutengeneza taifa ambalo au familia ambayo inamwogopa Mungu au familia ambayo inawajibika katika nafasi zake. Amina. Mungu aendelee kuwabariki katika yale ambayo nimezungumza. Wewe ukatafakari mwenyewe na uone namna ambavyo unaweza kuisaidia jamii, familia yako na hata yale mazingira ambayo unaona watoto wako katika mazingira magumu na wako katika mateso, unaweza kuchukua hatua. Usiache tu hivi kapita, uweze kuchukua hatua na Mungu atakubariki sana.